Karibu kwenye habari kubwa za siku leo kutoka hapa DW24 Swahili. Jina langu ni Erasto Mashauri. Jengo lenye ofisi za vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo The Association Press, Al Jazeera pamoja na ofisi nyingine limeanguka baada ya ndege za Israel kulishambulia siku ya Jumamosi Mei 15, 2021 mjini Gaza. Shambulizo hilo limefanyika siku ya Jumamosi baada ya jeshi la Israel kutoa ilani ya muda wa saa 1 watu kuondoka katika jengo hilo kabla ya ndege za jeshi la Israel kulishambulia kwa mabomu. Mpaka sasa idadi ya watu waliouawa kwa mashambulizi ya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza imefikia takriban watu 132, ambapo watu 32 kati yao ni watoto na watu 21 ni wanawake, huku Israel ikipoteza watu 9 tangu mapigano kwanza siku ya Jumatatu. Wakazi wa huko waliripoti pia taarifa za jeshi la wanamaji la Israel kurusha makombora kutoka bahari ya Mediterania. Tangu mapigano kuanza siku ya Jumatatu, zaidi ya makombora takriban 2000 yamesharushwa kutoka upande wa Gaza kuelekea Israel, yakiwaua watu 9, huku mmoja ya mtoto mdogo na mwanajeshi mmoja na kujeruhi watu takriban 560. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Jina langu ni Erasto Mashauri. Unaweza kutembelea kwenye page yetu ya Instagram kama DW24 Swahili kwa habari zaidi, ama unaweza kutembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com ili uwe karibu na habari zote.